Karibuni tena katika mfumo wetu wa Smart Finance na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza loan products. Kwa hiyo tutakuja hapo upande wetu wa kushoto kwenye hizi link zetu, tutaenda kuclick kwenye link ya loans. Then tutakuja hapa kwenye loan products, tutaclick hapo. Hapa tunaenda kutengeneza ile aina ya mikopo tunayoipenda kuitoa. Sasa hapa hii ni mikopo ambayo tayari ishatengenezwa. Tutaenda kutengeneza mkopo mpya ambao unauhitaji wewe. Tutakuja kwenye create new product, then itafunguka. Let's say hapa product name mkopo wa biashara. Then minimum principal, hapa tunaweza kusema ina mkopo wa biashara unaanzia milioni 1 mpaka milioni 5. Tutakuja kwenye minimum loan term. Hapa tunaweza kusema kwa wale ambao maximum mkopo wa biashara unaweza kutoka ni kila mwezi. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema minimum loan term mwezi mmoja. Hapa maximum loan term miezi 12 ambapo ni sawa na mwaka mzima. Repayment frequency, na hapa tutaweka moja ambayo inamaanisha ni mwezi mmoja, ni kila baada ya mwezi. Hapa tutakuja kwenye repayment cycle tutaweka month, lakini kama ni umeweka huku kwa ajili ya wiki, siku, utachagua pia. Unakuja kwenye minimum loan interest. Sasa hapa huu mkopo wa biashara tuseme asilimia 20 minimum, maximum iwe 20. Au kama hapa unaweza ukasema labda minimum ianzie 15, maximum iwe 20. Kwa hiyo ni wewe the way mikopo yako inavyokuwa. Kwa hiyo kama ina range kuanzia 10, asilimia 10 to 20, unaweza minimum asilimia ndogo unaweza ka 20, hiyo 10, afu maximum kaeka 20. Kwa hiyo hapa ita minimum tuseme 15, maximum 20. Au kama zote ni asilimia ziko sawa, hazina minimum hazina maximum zote, kwa hiyo minimum na maximum zitafanana. Tutakuja hapa loan interest per month. Tutakuja kwenye loan interest method ni flat rate. Loan application fee unaweza ukajaza au usijaze. Hapa chini tumeona kuna sehemu pameandikwa repayment late fine. Kwa hiyo kama hii mikopo yako unaoitoa waga ina fine pia, unaweza ukaiweka. Unaweza ukasema labda ni asilimia, hata tuseme asilimia 5 hapa, asilimia 5. Kwa description unaweza ukasema labda kutoa mkopo wa biashara. Utakapomaliza hapo utasubmit. Utaambiwa that successful added. Uta click hapa okay. Na hivyo ndivyo jinsi tunavyotengeneza loan products. Kwa baada ya hapo utakuja tena kama una product nyingine unaweza ukaiongeza hapo. Ukitoka hapo unaenda kuangalia kwenye loan product list hapa. Tutaona mkopo wetu wa biashara. Ukisearch hapa ukaandika mkopo wa biashara, nadhani huu hapa unaonekana vizuri. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutengeneza mikopo. Asanteni, karibuni. Tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza loan product. So ni rahisi. Tunakuja upande wa kushoto kwenye hizi linki zetu hapa, tutaangalia kwenye hii linki iliyoandikwa loans, tutakliki hapo. Then baada ya kufunguka hapa, tutakuja moja kwa moja kwenye hichi kipengele kilichoandikwa loans product. Tutakliki hapo, itafunguka. Hapa hizi ni product ambazo tayari tushazitengeneza, lakini unapotaka kutengeneza mkopo wako, aina ya mkopo unaohitaji wewe, utakuja hapa kwenye ku create new product. Itafunguka kama hivi, then hapa ndo tutakuja kujaza aina ya mkopo tunaotaka kuutoa. Kwa mfano product name hapa tutasema labda mkopo wa chapchap. Then tutakuja minimum principal. Kuna minimum principal na maximum principal. Kwa hiyo hapa mkopo wa chapchap maybe tuseme minimum itakuwa kama 50,000. 50,000 hapo. Maximum inaweza ikawa 500,000. Pia tutakuja hapa tunaona tumeambiwa minimum loan term na maximum loan term. Hapa ni miezi ya muda, I mean ni muda ambao mkopo utatolewa. Kwa hiyo inawezekana ni kwa wiki, miezi au siku. Hapa tufanye kwa mwezi. Kwa loan term ni mwezi mzima ambao ni mwezi mmoja, kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Tutakuja kwenye maximum loan term tuseme miezi 12. Hapa repayment frequently. Karibuni tena katika mfumo wetu wa Smart Finance, na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza loan products. Kwa hiyo tutakuja hapo upande wetu wa kushoto kwenye hizi link zetu, tutaenda kuclick kwenye link ya loans. Then tutakuja hapa kwenye loan products, tutakliki hapo. Hapa tunaenda kutengeneza ile aina ya mikopo tunayoipenda kuitoa. Sasa hapa hii ni mikopo ambayo tayari ishatengenezwa. Tutaenda kutengeneza mkopo mpya ambao unauhitaji wewe. Tutakuja kwenye create new product, then itafunguka. Let's say hapa product name mkopo wa biashara. Then minimum principal hapa tunaweza kusema ina mkopo wa biashara unaanzia milioni 1 mpaka milioni 5. Tutakuja kwenye minimum loan term. Hapa tunaweza kusema wapo wale ambao maximum mkopo wa biashara unaweza kutoka ni kila mwezi. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema minimum loan term mwezi mmoja. Hapa maximum loan term miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mzima. Repayment frequency, na hapa tutaweka moja ambayo inamaanisha ni mwezi mmoja, ni kila baada ya mwezi. Hapa tutakuja kwenye repayment cycle tutaweka month, lakini kama ni umeweka huku kwa ajili ya wiki, siku, utachagua pia. Unakuja kwenye minimum loan interest. Sasa hapa huu mkopo wa biashara tuseme asilimia 20 minimum, maximum iwe 20. Au kama hapa unaweza ukasema labda minimum ianzie 15, maximum iwe 20. Kwa hiyo ni wewe the way mikopo yako inavyokuwa. Kwa hiyo kama ina range kuanzia 10, asilimia 10 to 20, minimum asilimia ndogo unaweza ka 20, hiyo 10, afu maximum kaeka 20. Kwa hiyo hapa ita minimum tuseme 15, maximum 20. Au kama zote ni asilimia ziko sawa, hazina minimum, hazina maximum zote, kwa hiyo minimum na maximum zitafanana. Tutakuja hapa loan interest per month.
Tutakuja kwenye loan interest method ni flat rate. Loan application fee unaweza ukajaza au usijaze. Hapa chini tumeona kuna sehemu pameandikwa repayment late fine. Kwa hiyo kama hii mikopo yako unaoitoa waga ina fine pia unaweza ukaiweka. Unaweza ukasema labda ni asilimia, hata tuseme 5% hapa, 5%. Kwa description unaweza ukasema labda kutoa mkopo wa biashara. Utakapomaliza hapo utasubmit. Utaambiwa that successful added. Uta click hapa okay. Na hivyo ndivyo jinsi tunavyotengeneza loan products. Kwa baada ya hapo utakuja tena kama una product nyingine unaweza ukaiongeza hapo. Ukitoka hapo unaenda kuangalia kwenye loan product list hapa. Tutaona mkopo wetu wa biashara. Ukisearch hapa ukaandika mkopo wa biashara, nadhani huu hapa unaonekana vizuri. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutengeneza mikopo. Asanteni, karibuni. Karibuni tena katika mfumo wetu wa Smart Finance, na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza loan products. Kwa hiyo tutakuja hapo upande wetu wa kushoto kwenye hizi link zetu, tutaenda kuclick kwenye link ya loans. Then tutakuja hapa kwenye loan products, tutakliki hapo. Hapa tunaenda kutengeneza ile aina ya mikopo tunayoipenda kuitoa. Sasa hapa hii ni mikopo ambayo tayari ishatengenezwa. Tutaenda kutengeneza mkopo mpya ambao unauhitaji wewe. Tutakuja kwenye create new product, then itafunguka. Let's say hapa product name mkopo wa biashara. Then minimum principal, hapa tunaweza tukusema ina mkopo wa biashara unaanzia milioni 1 mpaka milioni 5. Tutakuja kwenye minimum loan term. Hapa tunaweza kusema wapo wale ambao maximum mkopo wa biashara unaweza kutoka ni kila mwezi. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema minimum loan term mwezi mmoja. Hapa maximum loan term miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mzima. Repayment frequency, na hapa tutaweka moja ambayo inamaanisha ni mwezi mmoja, ni kila baada ya mwezi. Hapa tutakuja kwenye repayment cycle tutaweka month, lakini kama ni umeweka huku kwa ajili ya wiki, siku, utachagua pia. Unakuja kwenye minimum loan interest. Sasa hapa huu mkopo wa biashara tuseme 20% minimum, maximum iwe 20. Au kama hapa unaweza ukasema labda minimum ianzie 15, maximum iwe 20. Kwa hiyo ni wewe the way mikopo yako inavyokuwa. Kwa hiyo kama ina range kuanzia 10, asilimia 10 to 20, unaweza minimum asilimia ndogo unaweza ka 20 hiyo 10, afu maximum kaeka 20. Kwa hiyo hapa ita minimum tuseme 15, maximum 20. Au kama zote ni asilimia ziko sawa, hazina minimum hazina maximum zote, kwa hiyo minimum na maximum zitafanana. Tutakuja hapa loan interest per month. Tutakuja kwenye loan interest method ni flat rate. Loan application fee unaweza ukajaza au usijaze. Hapa chini tumeona kuna sehemu pameandikwa repayment late fine. Kwa hiyo kama hii mikopo yako unaoitoa waga ina fine pia unaweza ukaiweka. Unaweza ukasema labda ni asilimia, hata tuseme 5% hapa, 5%. Kwa Description unaweza ukasema labda kutoa mkopo wa biashara. Utakapomaliza hapo utasubmit, utaambiwa that successful added. Uta click hapa okay, na hivyo ndivyo jinsi tunavyotengeneza loan products. Kwa baada ya hapo utakuja tena kama una product nyingine unaweza ukaiongeza hapo. Ukitoka hapo unaenda kuangalia kwenye loan product list hapa, tutaona mkopo wetu wa biashara. Ukisearch hapo ukaandika mkopo wa biashara, nadhani huu hapa unaonekana vizuri. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutengeneza mikopo. Asanteni, karibuni.